Awali ya yote, napenda kuwapongeza kwa umoja wenu kupitia mtandao wa waandishi wa habari na watangazaji wa mkoa wa Tabora. Sisi serikali kwa sehemu kubwa tunatambua na kuthamini mchango wenu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kutoa habari mbalimbali ambazo zimekuwa na manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Tunawapongeza wanahabari wote kwa namna mnavyoshirikiana na serikali na katika hili jambo lenu mnaloliandaa la kulipa hashtag ya Tukutane Tuyajenge, tupo pamoja nanyi bega kwa bega, kwani moja kati ya platform ambayo mtakaa meza moja na wadau wenu na kuyajenga kwa pamoja. Ndugu wanahabari, kwa muda wote ambao mmekuwa mkilitangaza tukio hili, nimejulishwa kuwa lengo kuu ni kubadilishana uzoefu katika changamoto na mafanikio kwenye tasnia ya uandishi wa habari, hasa tunapoanza mwaka mpya wa 2024. Kwetu sisi serikali, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa nchini, tunaamini kuwa kalamu na wino wenu mkiutumia vizuri, Tanzania itaendelea kuwa kisima cha amani. Hivyo nawasihi tumieni vyema kongamano na hafla ya usiku wa Tukutane Tuyajenge katika kupokea dira na maelekezo ya serikali ya mkoa wa Tabora pamoja na wadau mbalimbali mliowaalika. Ndugu wanahabari, pamoja na mengi mazuri mnayoyafanya katika kazi zenu za kila siku, nimepata taarifa kuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa pili mtafanya shughuli ya kijamii ya utoaji wa msaada wa mahitaji muhimu kwa watoto waliozaliwa kabla ya wakati katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Kitendo hiki kinaashiria upendo mkubwa mnaoonyesha kwa watoto hawa. Tunaomba wadau na wananchi wengine kuguswa kama nyinyi katika kuwafikia watoto hawa mara kwa mara. Mwisho, ofisi ya mkuu wa wilaya Tabora inaungana nanyi katika usiku huo wa Tukutane Tuyajenge. Matarajio yetu kwenu ni kuhakikisha kongamano na hafla hii inaongeza na kujenga mahusiano mazuri baina ya waandishi wa habari na watangazaji wote wanaotekeleza majukumu yao mkoani hapa. Pili, mtafahamiana na kubadilishana mbinu za utoaji wa habari miongoni mwa wadau, viongozi wa chama na sisi serikali. Tatu, tujikite zaidi katika kujadiliana kwa pamoja juu ya viashiria vya utekelezaji na upimaji wa mafanikio ya mipango ya maendeleo ya 2024 kwa mkoa wetu wa Tabora, kwani kupitia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ipo miradi mingi ya kimkakati inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Tabora. Nawatakia maandalizi mema na serikali tunaendelea kushirikiana nanyi kutoa habari zenye tija na maslahi mapana ya taifa hili.